Na nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Unakubaliana nalo kweli? Ah, Bwana, na nitasimama. Makinika. You can have a seat. Anyway, allow me to take this opportunity to thank God. Mshukuru Baba kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya kunijalia fursa kabisa kwa kutumika katika kazi yake. I never take it for granted. I always take it as opportunity to serve in the kingdom of God. Hallelujah. In the best kingdom in this world. Hallelujah. So I always take it as an opportunity, not something ambayo unaweza chukulia kama kawaida. So namshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya kuniaminia hilo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ambayo mimi binafsi nasema amenipa, lakini ni sisi wote, mchungaji, baba, mlezi, mwelekezi pia, na pia mwalimu wa neno. Unajua mchungaji siku zote ni zawadi. Haleluya. Kama kuna kitu Mungu alikupa baada ya wokovu, ni kukupa zawadi ya mchungaji. Haleluya. Ambaye haswa amko rooted in the word of God. So namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ni baba ambaye Mungu amemwaminia nafsi zetu kunipa fursa hii tena kuweza kuhudumia watakatifu. Haleluya. Pia nakushukuru, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao uko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kukuja. Ulifanya vizuri. Haingekuwa ibada kamili kama ungekuja. Haleluya. Na ukweli ni kwamba wale ambao walikuja siku ya leo, I can say it is their day. Praise God. Pia sauti yangu hata mimi sijui ilienda wapi. Najua sasa niko na bass alafu ipotee. I don't know how can things happen, how will go, but I'm sure tutasikizana. Sita shout. Leo kwa saa hii sitaendelesha somo ambalo tuko nalo on Sundays. Unajua ile somo inahitaji mambo mengine katika uchambuzi, inahitaji uchambuzi nini na nini, na saa hizi tumechoka. Pia unajua mwili huchoka, akili zetu pia haziko fresh vile. Lakini najua kwamba we are not going to sleep. But kuna kitu tunataka tu tuangalie tu kidogo ambayo itatuguide. Things that hinder the move of God in the church service. Things that hinders the move of God in the church service. Mambo yanayozuia mtembeo wa Mungu katika ibada. Mambo yanayozuia ama yanayoweza kuzuia mtembeo wa Mungu katika ibada zetu. Haleluya. Tuelewe kwamba move of God au mtembeo wa Roho unaweza zuilika ama unaweza zuiwa. It can be hindered. Hallelujah. Kwa sababu mambo ambayo tunaenda kuangalia, baadhi ya mambo tu kidogo ambayo maybe nitaangalia kwa sababu pia ya muda, tutaangalia hata mambo hata kama ni mawili matatu. This is like a discussion, so we are going now to have these things ndio kwamba tuelewe, ili at least tukue sensitive. Zile zinaweza tusaidia. Wakati mwingine unaweza kuja kanisani, kumbe ulizuia mtembeo wa Mungu kufanya kazi. Lakini unaweza kuja, kuna watu wanaweza kuja, moyo wako una matter a lot On how you are going to receive the things of the Spirit. Hallelujah. So siku zote unapoingia katika ibada unafaa kuwa umeandaa moyo wako kwa namna ambavyo utapokea. Hallelujah. Because the moment your heart is not ready to receive, you can hinder the move of God unto your life. Hallelujah. So at least that's why nataka tuangalie tu kidogo tu, hata kama mawili matatu. It's like a discussion. So tutakuwa tunaangalia. One thing, not paying attention to the things that are said. Number one, kile kinaweza kuzuia mtembeo wa Mungu au mtembeo wa Roho katika ibada. Not paying attention. Not paying attention. Unfortunately, nimeandika hizi notes kwa Kizungu, but I will try kutafsiri kiasi tunapoendelea. So don't worry. Maana nikianza kusoma na Kiswahili kabla nisome na Kizungu, maybe inaweza tatanisha. So you will bear with me. Not paying attention to the things that are said or taught in the service. To the things, not paying attention to the things that are said or taught in the service. Not paying attention to the things that are said or are taught in the service. Kutoweka makini kwa vitu zile ambazo zinafundishwa katika ibada ama zinasemwa katika ibada. Hiyo inaweza kuzuia mtembeo wa Roho. Hallelujah. Inaweza zuia upenyo wa Roho katika ibada. Praise God. Kwa mfano, mtu anakuja kama hujapay attention, maybe kuna siku Servant Karo alisema alikuwa na neno kuhusu, alikuwa na a word to Sister Chaki. So kwa sababu there is no attention to that, mtu akatoka. Because the moment you are paying attention, you cannot even move out anyhow, by the way. Kwa hivyo unajua unafaa kutoka nje wakati ambapo unaruhusiwa. Sijui usinipige mawe. Unafaa kutoka wakati ambapo umeingia hivi. Unafaa kutoka nje wakati ambapo unaruhusiwa kutoka. Praise God. Si kutoka eneo ile. Ama unaangalia wakati ambapo at least kuna mambo, kuna ile, kuna, it is not, hakuna kitu kinaweza semwa wakati ule, maybe watu wameambiwa wasalimiane nini, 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 nini. So katika ile harakati unaweza kimbia haraka kama ni msalani, alafu unarudi. Hallelujah. But wakati ambapo you are not paying attention, unaweza pitwa na mambo ambayo Mungu alikuwa anakusudia katika maisha yako. Move, upenyo wa roho. The move of mtembeo wa roho unaweza kupita. Na mtembeo wa roho si kwamba anakuja kama akitembea, ni maneno ambayo yanasema. Hallelujah. So the moment you're not paying attention to the things that are taught in the church service, unaweza hinder the move of the Spirit in your life. Hallelujah. Hii specifically sana sana tunaongelea katika maisha yako. Maana kuna watu wanakuja, mtu anakuja kwa sababu hakupay attention na hakuwa makini kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ama kinafundishwa, kinampita. Hallelujah. Kwa kuwa hakuna Mungu hajadhihirika katika maisha yake. Kwa kile Mungu alikuwa anataka kutenda kwake, lakini kwa sababu hakupay attention, hakuweka makini. Hallelujah. One thing unafaa kuelewa, unaweza andika hapo kidogo, the character is security. Someone's character is the security. And hapo. Hiyo si ingine, ni and hapo tu unaweza andika. Maana inaongelea kuhusu kupay attention. Someone's character or believer's character is the security. Ama is security. Tabia ya mtu ni ulinzi. Hallelujah. Character ni tabia. Tusaidiane. Zote ziko sawa. Good. Mwenendo wa mtu ni ulinzi. Mwenendo wa muamini ni ulinzi. Iko hapo chini. Kwa sababu the moment uko na security, you can be attentive. Hallelujah. So wakati mwingine kwa sababu we don't have our character does not reflect what it's in us. That's why sometimes tunakosa kupay attention. Alafu tunakuwa character zetu. Maana you cannot move on anyhow vile unataka. Ukiingia by the way, hapa ni mahali ambapo kuna onda. So ukiona mtu akona tutabia chomoka chomoka, irudi, ingia ndani, huyo mtu hana character, hana tabia.
Hana security in other ones, hana ulinzi. Maana kitu cha kwanza unafaa kuwa na guide, na character ya mtu inafaa kuguide mtu. That's why nilisema hii masubuhi tunakaa kama tuna discuss. It is like we are talking. So it's as tunaongeleshana tu. Hata si lazima hatutakuwa na mambo mengi. Lakini ni kitu ambacho kitatusaidia. Hallelujah. So character yako inakuwa security kwako, inakuwa ulinzi kwako. Maana wakati ambapo, by the way, wakati ambapo mtu ako na tabia, kuna vitu huwezi fanya fanya hivi hivi. Haijalishi nani amesimama, lakini kabla bora tu umeingia kwa huo mlango. Niliambia mtu, na wacha niwaambie hata wewe, mahali ambapo utaamua kujiunga na watu, kama wanaingianga wakiwa uchi, fanya nini? Vua zako, ingia ukiwa uchi. Hiyo ndio unafaa kuwa na tabia. Kanisa ni institution. So huwezi kutoka toka vile unataka kuongaongea wakati ambapo mtu ako hapa, mhubiri anahubiri, kuna mwingine ananong'oneza na kina anamnong'oneza. Yaani kitu fane tu, wewe anamwambia, kai, unajua karibu nini? Haina uhusiano na mafundisho, haina uhusiano na mambo ya roho, haina uhusiano na chochote kinachosemwa kanisani, lakini mtu ananong'oneza mwingine. Alafu mwingine unaona tu anachukua simu. Hata si Biblia anaangalia, si yani kwa sababu hana security. Hallelujah. So character ya mtu ni security, ni ulinzi. So ndio maana kama uko na character ita make sure ama itakusaidia ku pay attention to the things that are said in the service. Hallelujah. Na hautazuia mtembeo wa roho katika maisha yako. Praise God. Mungu anataka akuhudumie. Mungu anataka akuhudumie, lakini kwa sababu hauko tayari unaweza zuia. Praise God. Number 2, lateness in the service, in the church service. Nilisema msinipige mawe. Lateness in the church service. Lateness in the church service. Lateness in the church service. Lateness in the church service can hinder the move of God in the church. Hallelujah. Unakuta mara mingi nakaanga chini najiuliza, kila siku tunatangaziango hapa, tunakumbushwa program zetu. Ibada inaanzanga saa ngapi Matthew? Sam, ibada inaanzanga saa ngapi hapa? Nani yule mwingine? Judy, ibada inaanzanga saa ngapi hapa? Yeah? Judy, inaanzanga saa ngapi? Good. Now, lateness in the church service can hinder the move of God. Praise God. What I mean ni kwamba unakuta mtu kabisa. Si mmeniambia ni saa 2, sio mimi nimesema. Ama kuna mtu nimesema mimi? Wanasema ni saa ngapi? Umeniambia ni saa 2. Maana mimi sijui. Unajua wakati mwingine nakaa chini naona kama sijui ama ni kama hatujui, lakini kumbe tunajua ni saa 2. Anyway. So wakati ambapo unaingia saa 3 ama saa 4 ama saa 5 na una valid reason, na kumaanisha nini? Usinipige mawe. By the way, let me tell you, hakuna kitu kinaweza kukurudisha nyuma kama muamini kama kuchelewa ibadani. Hakuna kitu kinaweza kukurudisha nyuma. Hakuna kitu kinaweza kuzuia ukuaji wako kama kuchelewa ibadani. Na hivi ni kweli. One thing, kwa mfano, kuna kitu ilikuwa inaendelea. Wakati ibada inaanza, kuna kuanga na maombi. Kuna kuanga na maelekezo. Kuna kuanga na kitu imetamkwa hapa asubuhi saa 2 kabla mnenaji aongee. Kuna siku moja ilikuwa sijui ni asubuhi, pastor akasimama hapa, alitoa maelekezo, alitoa maongozi ya Mungu, ya Roho. Sio alikuwa watu kama watatu ama wanne. Others hawakupata yale mapokeo. Hawakupokea yale maongozi. Ukikuja kuna kitu kilikuwa kimeshatangulia.
Na ikakuwa atmosphere. Lakini kwa sababu wewe you are no longer there, you haukuwa mahali pale, will you be part of it? Are you not seeing you are hindering the move of God in your life in that service? Na ndio sababu utatoka kama hujapokea. Hallelujah. Praise God. Now, it is the discipliship in the church that brings growth in the church. Iko under hiyo. Maana kwa lateness, sisi hapa kukuja mapema tunakujanga ndio tufundishe. Na ndio tufundishwe kwa ibada. Mara mingi sisi tunaegemea katika kufundisha. So, it is the discipleship in the church that brings growth in the church. It is the discipleship. It is the discipleship that in the church. It is the discipleship in the church that brings growth in the church. It is the discipleship in the church that brings growth in the believers, ama in the church. Tunaweza sema in the church. Nasema kwamba ni wanafunzi unaoleta ukuaji kanisani. Na wanafunzi unatokea tu katika mafundisho, katika ibada vile tunazipangilia. So unakuta watu ambao wamekuwa systematically attending service without kukosa. Saa asubuhi hakuna selective, huyu mtu hana selective na kuja hii na kosa hii. Especially wale hata wanapatikana hata ibada za evening services, mikesha kama hii, wanapatikana asubuhi. Hiyo ndio imesaidia servant nani Magi. By the way, muulize. Those services are what has modified her to be what she is now. And because alisiheshimu na akasipokea na akazidhamini. Nimempea tu mfano, si kwamba wengine hawasaidiki. Mfano tu nimepeana. Unajua we are seeing growth in her. Tunaona ukuaji kwake, si ndio? So kile kimechangia zaidi ni kwa sababu amekuwa systematically attending the service and on time. Hallelujah. So growth, discipleship inaleta ukuaji. Ukikosa wanafunzi hakuna ukuaji. Hallelujah. Na kama utachelewa, so unaona tuko na siku moja. Mbona tuchelewe? Si tujaribu tu. Ndio tusiinde the move of God.
Na umetuambia yule anachelewa anakuwa amezuia mambo fulani. Kuonyesha yule anachelewa ni sawa tu na yule ambaye anaruka kitabu cha Mwanzo, anataka aelewe Biblia.
Exactly. Anaruka ya mwanzo anaenda mpaka Ufunuo ama anaenda kwa Danieli. Atuletea mambo ya wanyama. Atakuwa lini? Atakuwa lini huyo mtu? Yes?
Chukua scenario, huyu mtu mwenye anataka kuingia kanisani saa 4. Ukweli ni kuwa notes za Bible studies za asubuhi hana hata moja, na watu wanakuwa kutoka hapo wakishikanisha ibada wakienda.
Hata ana. Exactly.
How will this person do?
Maelekezo ambayo yametolewa asubuhi.
Ndio hiyo sasa.
Hana chochote.
Hana hayo maelekezo, hana asubuhi, hana, na I'm sure hata enda kwa YouTube. Na ndio sure wahitaji kwa YouTube, wale wenye wamechelewa. Enda uende kwa YouTube kama saa Sunday. Uone hakuna viewers. Sasa kama walikuonyesha hata hapa hapa hakuna mtu aliingia huko hata mwenye alichelewa. So meaning hawana haja nazo. Alafu the other thing, sio zote zinachukuango. Maana kama maelekezo ya asubuhi hayachukuliwi, hayanakiliwi. Yanazungumzwa tu. Hallelujah. Praise God. Nilisema tunasemezana tafadhali. Tusi nini? Msinigonge mawe. Tulisema tunasemezana tafadhali.
Mawe ziko nje.
Andika chini hapo tu, kwa hiyo tu. If you are not growing, you are hindering the move of God in the church. Andika vizuri. Kitu inaonekana inasomeka tafadhali.
If you are not growing, you are hindering the move of God in the church. Tunasoma tu pole pole, ndio uandike tu vizuri vile unaweza soma baadaye. Tafadhali.
And if you are not
Kama hujawahi kuandika tu, andika tu pole pole tu, ndio hii kitu urudie tu baadaye. If you are not growing, you are hindering the move of God in the church. Kama haukui, unazuia mtembeo wa Mungu kanisani. Maji, mbona unakaa kama nasema kitu fulani jamani?
Nachunguliaga notes zetu.
Kama hukui unazuia. But there is no way tuanze kuhubiri. Yes, kuna wale hata ambao wamekuja tu juzi juzi na wame catch up. Lakini just imagine kuna mtu ako na 5 years in his gospel ama 2 years ama 3 years, lakini hawezi akakueleza, asimame imara hivi akutane na mtu amueleze bizi. Akiulizwa, unajua mimi nasikianga wakisema by the way, wacha tu unless tu tupigie pastor simu tumuulize. Unajua that is shameful. Are you not hindering? If you are not growing, kama hukui unazuia. Na ndio mchungaji anaishi kila wakati akisema we are the source. Siku zinakuja, siku za usoni. The days are coming. Kila mtu atakuwa mwalimu. Sio vitu, tuko na classes mbili ya mchungaji na Matthew. Anasema kila wakati hawa hii ni mwanzo. So kila mtu anakuwa mwalimu kwa wale ambao wanakuja. Hakuna vile tutakuwa na watu 200 tuko na darasa mbili. Never. Now we need you. We are looking for you, and that's why tunajitolea ili mkue. So wewe umekataa kukua, are you not seeing you are hindering the move of God? You are hindering because you are rejecting growth. So it is better you accept to grow. Praise God. So wacha tukue. Na tutakuwa kama tutapay attention kwa kile kinasemwa na kama tutakuja mapema na vile ambavyo kumepangwa. Ndio tupokee discipleship vizuri. Hallelujah. When you build capacity, you don't need to announce yourself. When you build capacity, you don't need to announce yourself. When you build capacity, you don't need to announce yourself. When you build capacity, you don't need to announce yourself. Iko under lateness. Ndio nataka kuambia lateness vile inaletanga shida. Kwa sababu you cannot be late in the service and build capacity. Iko under tu lateness ya pili. So kile kinaleta capacity na kile kina jenge capacity ni kujaa ama ni nini? Capacity ni uwezo wa yaani unajaa ile hekima, then sasa unakuwa na uwezo wa kuweza kuelezea kile ambacho umejaa. So ni uwezo. Huwezi kuwa na uwezo kama unachelewa kanisani. Kama you are not coming systematically. You are not paying attention kwa kile ambacho kinasemwa. So nasema you don't need to announce yourself. For instance, kama vile nimepeana mfano wa Sister Margaret, hahitaji kujieleza. Tunaona tu ana grow. Hebu nikuulize wale ambao mko na watoto. Are you not seeing watoto wakigrow? Si unajua kama mtoto akichange. So mtoto hahitaji kuambia mom. Sitasema hii. Wale ambao ni wa kike. Zile enzi tukisoma tafakari ya babu. So alikuwa tu sometimes, yani mzazi tu angeona ajue okay, hapa huyu anahitaji hivi, anakaa hivi, anakaa hivi. So you don't announce yourself. We know. That's why siku hizi hatuombi who can lead a certain department. We don't have to pray, ati to fast. Tujue kiongozi ataongoza nini, ati nani hatutaweka mahali aongoze mahali fulani. No. We see your capacity. Unaweza kubeba, unaweza kubeba hii department. Unaweza kubeba hii kikundi. We just see how the capacity that is in you. Uwezo ule ambao uko nao, hatuombi sana. Licha ya kuwa kuna kuomba tupate maongozi namna ya kuchagua, lakini pia kuna things to consider, si ndio? So you don't need to announce yourself. We see. Pastor akisimama hapa atakwambia kuna wale wako, kwa sababu wengine wako. Unafikiria aje? Sio mimi, unajua mimi I'm not the I'm not si, mimi sio mwenye anaweza toa hesabu. Lakini yeye anaweza toa hesabu ya kila mtu. Kila mtu. Kuanzia kwa zizi sasa kuteremka. Anaweza toa. So hauhitaji kuja kumwambia, na pastor, unajua siku hizi mimi neno ni kama nimeanza kuishikashika. Anajua unaweza shika. Si kwamba ukuje umwambie, anajua. So you don't need to announce yourself when you build capacity. Hallelujah. Number 3, the factor that can hinder the move of the Spirit. Being in incorrect attitude. Being in incorrect. Being in incorrect attitude. Yaani kukua na, utanisaidia hii Kiswahili. Andika kwanza. Being in incorrect attitude. Being in incorrect attitude. Attitude ni nini?
Kiswahili ni nia ni
Your attitude is so bad.
Nia ni ya konde. Attitude ni tabia ni mkao.
Lakini I think tunaelewa attitude hata kama tutakosa jina la Kiswahili vizuri. Ni kama maybe mtazamo, ni kama maybe mkao wako, sijui ni kama vile ambavyo unakaa. Unakuja na attitude mbaya. Yaani unakuja ukisema kama ni fulani atahubiri, sitamsikiza. Hiyo ni attitude mbaya. That's what I mean. Unakuja ukisema yaani kama nikiona sister fulani ndiye anaongoza hiyo maombi, sitaomba. Alinikosea.
It is how you see things.
So unaona inazuia mtembeo. Because regardless who is standing before you, who is leading you, unahitaji kupokea. Achana na yeye. Madhaifu yako. Unajua at that moment sio yeye, ni Mungu anaongea kupitia yeye. Hallelujah. So ukikuja kanisani usikuwe na attitude ambayo sio sahihi. Have positive attitude. But then be free. Open your heart. Whoever will minister unto that day, whoever will minister unto you, whoever will speak, just receive, just pokea. Hallelujah. So, lakini kama utakuwa na wrong attitude ama negative attitude, you cannot receive anything. And you are hindering the move of the Spirit. Hallelujah. Of God. Unaona, wakati ambapo uko na attitude mbaya na uangalie vizuri, unaweza kuja hapo ukiwa na attitude mbaya, alafu kuja uambiwe wewe ndio utaongoza maombi. Unaweza ukituambia tutubu, eti Mungu anakasirika na sisi. Unaona attitude, by attitude mbaya, maana unajua you are not focusing. So, kwa sababu unaona kama uko na attitude mbaya, negative attitude, you cannot even, unaweza ongea kila, yani anything. Unaweza kuja hapa uongee tofauti na doctrines sasa tunafundisha kwa sababu ya wrong attitude. Utakuja unaanza kuimba tu hapa. Tunasikilia tu ukituambia karibu Yesu, ingia roho ni moyoni mwangu. Anyway, nyimbo zingine tunazikuja kuzifanyia marekebisho, lakini unafaa kuimba na mtazamo. Anaingia akitoka wapi na anaenda wapi na vitu kama hizo. So kuna zingine pia, lakini unaimba tu kwamba mtazamo wako uko wapi, lakini kwa sababu ya attitude ilikuzuia. Remember me, O mighty God. Ni nyimbo nzuri, amekusahau lini? Praise God. So Now, andika hapo chini. Our greatest source of our knowledge, our greatest source of our knowledge is what we hear. Is what we hear. Our greatest source of our knowledge is what we hear. Is what we hear. Our greatest source of our knowledge is what we hear. Chanzo kikuu cha maarifa yetu ni kile ambacho tunachosikia. Hallelujah. So ukiwa na attitude mbaya, hautasikia. Utasikia kitu kingine. Bado utasikia kitu kingine. So kumaanisha source yako ya knowledge haitakuwa sahihi. So lazima ukuwe na attitude mzuri ukikuja kanisani ndio ujue kile kinasema. Because what we hear is what determine the knowledge we are receiving. That is the greatest source of our knowledge. It's what we hear. That's why I said one day that